Ya kusikiliza hoja dhidi ya kujiondoa kwao katika kesi dhidi ya kung'olewa mamlakani kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na bunge la kitaifa na lile la seneti. Hii ni baada ya ombi la mawakili wake Gachagua wanaosema kuwa mkewe Jaji Eric Ogola kupewa kazi naye Soipan Tuya akiwa waziri wa mazingira, na hii inaashiria uhusiano na Rais William Ruto, hivyo kuibua mgongano wa kimaslahi. Gachagua pia kupitia mawakili wake anasema kuwa spika wa bunge la seneti Amason Kingi ana uhusiano wa karibu naye Jaji Anthony Mrima, na wanahofia kuwa majaji hao wawili watatoa uamuzi usio wa haki katika kesi hii.
That the said commission of oaths is an inactive advocate. He has not practiced law since 2018. My lords, this is the material that has been presented before you. My client will not apply to strike out this affidavit for whatever it is, but as you retire to consider the application before you, I urge you to very well bear in mind that you may be dealing with the same petitioner who is the same advocate, my lords. I will now go to the application itself.
Fade out, fade out.
And my lord,
Heri, tutarudi huku baadaye. Go.
Shaka tutarejea katika mahakama ya Milimani baadaye kuweza kusikia yale yatakayokuwa yanazidi kujiri katika mahakama hiyo, manake jopo hilo la majaji limekuwa likisikiliza maombi mbalimbali kutwa nzima leo hii, lakini tuangazie hili. Rais William Ruto kwa mara ya kwanza ametetea kampuni ya Adani hadharani kwa kuchukua zabuni humu nchini ikiwemo ile ya kupanua miundo msingi ya usambazaji wa umeme ya kima cha shilingi bilioni 95. Ruto alizungumza.